Mungu ameachilia nguvu zake. Wengine wanaonekana hata hawaonekani. Amen. Baba umefunguliwa. Umefunguliwa. Mungu amekubariki sana. Shida naenda kuona tofauti mwanangu. Na mzee mwingine pale. Mama Jesus. Amen. Tuache mioyo migumu. Umeaga kwa nyumba naenda kanisani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hamjui, lakini hata mimi ninalipenda hili kanisa sana, bali na utumishi wangu. Amen. Haleluya. Nalipenda hili kanisa sana kwa vile Mungu wake anashuka. Hata akishuka mimi mwenyewe nashangaa jamani. Alishangaza Yakobo, akashangaza Petro gerezani, anaona ni ndoto, kumbe ni kweli. Jamani, kuna vitu ninaviona katika ulimwengu wa kiroho. Saa zingine sijipate niko hapa. Acha nikwambie. Haleluya. Saa zingine tunajipata yani mazee, yani tuko mahali pengine, nikifungua macho hivi najipata niko hapa. Kumbe tunainuliwa vipi? Mimi ni Petro wa pili. Yaani ninayaona. Mahali tulipo kumeba, yaani kumejaa weupe. Wewe ukitazama unaona pale, mimi sioni. Hello. Hey. Tena wakati ukianza kuomba unasikia ni kama umeinuliwa. Uko mahali pengine peupe. Sasa pale mahali unatazama hivi hauoni kitu, unaona tu mawingu yametanda meupe. Alafu wale ambao wamefungua kwa roho unaona kuna line zinashuka ndani yao. Yaani kuna vitu vyeupe vyeupe vinakujia kwa utosi. Ndio mtu mama hey, sikupenda kwake. Wengine wamebondeka moyo. Maana mbingu imefunguka. Uwepo wa Bwana, utukufu wa Bwana umemiminwa kanisani. Naona tu malaika wakizunguka, zunguka, zunguka. Hello. Sijui kama mnaona yale niliyoyaona. Amen. Usidanganye mtoto wangu. Sijui kama umeona. Lakini kama umeyaona pigia Yesu makofi. Kamba, mzimu, maroho. Kumbe unakimbiwa, kuna spirit unaiona ina maana mwili wako umejaa moto. Sijui nisemeje. Kuna kitu nimekiona. Amen. Wakati nikiomba. Ushawahi kuona msitu unawaka moto? Amen. Sasa vile msitu unawaka moto, kuna vile wanyama ile wanatoroka. Hivyo nimeona maadui akikutoroka namna hiyo. Na moto unawafuata. Usiamini kile ninachosema. Lakini kwa yule anayeamini ataanza kuona. Hata kama unataka kusafiri utaanza kuona. Hata kama unahitaji amani katika maisha yako utaanza kuona.
Kama unahitaji kazi utaanza kuona. Pesa yako ilikuwa haikai kwa mikono na utaanza kuona. Mifuko yako ilikuwa imetobolewa tobolewa na uchawi utaanza kuona. Magonjwa uliyokuwa nayo utaanza kuona. Maana yale maroho yametoroka. Acha nikwambie kitu kimoja. Unajua Yesu alipokuwa kaburini, sema kaburini. Vile alivyokuwa kaburini ni tofauti na vile alivyotoka. Alivyokwenda kaburini alikuwa amefunikwa sanda na akaenda akawekwa mahali akalazwa. Alipoenda kuwekwa mahali akalazwa, akawekewa walinzi. Alipowekewa walinzi, baada ya siku moja ya kwanza mpaka ya pili, inakaribia siku ya tatu, usiku kabla ikaribie asubuhi, yani kuwa ile kupambazuka. Bwana Yesu asifiwe. Wale waaskari walikuta kaburi liko wazi, wakajiuliza, akasema hili kaburi ni kitu ambacho kinaweza kupingirishwa na zaidi ya watu kama 40, lakini ni nani aliyekuja hapa sikumwona akapingirisha hili kaburi? Wacha nikwambie mtoto wangu, kitu kinachotumwa kwako, hata kama wachawi walikuwa na nguvu kiasi gani, hakuna nguvu zinazomshinda Yesu Kristo. Hakuna nguvu zinazomshinda Mungu wako unayemwabudu. Hata kama kuna watu wanategemea vinywa vyao kwamba vina nguvu, uchawi, wanajua waganga wakali, mwanangu, watapingirishwa, watapingirishwa. Na vile utakavyotoka, utatoka ukisema maisha yangu yanameremeta, huduma yangu inameremeta, familia yangu inameremeta, huduma inameremeta,
Kwa sababu vile ulivyoingizwa pale sio vile utakavyotoka.
Maandiko inasema alipotoka katika Yesu alipoonekana na wanafunzi wake, alikuwa sura yake ni ya kung'aa,
sio vile walivyomwona amejaa damu, sio vile alikuwa amewekelewa.